Mariamu Lubulaga Shibela. Mimi nimesimama kuulizia mambo haya ya mkopo, mikopo ya wakina mama imeshasimamishwa muda mrefu, lakini mpaka muda kama huu hatujajua kwamba lini tutaanza kupewa mkopo wa akina mama.
Mwanzoni halmashauri ilikuwa inakopesha, lakini nikiri wazi, watu sio waaminifu kwenye pesa, walikuwa wanapita nazo. Tulipoenda bunge la mwaka 2023 tukapiga stop, na mpaka sasa hivi kuna vikundi vimekopeshwa hata kwenye wilaya hii havijarejesha ile mikopo. Tukasema pesa ziende benki ili kusudi utengenezwe utaratibu kama wanavyokopeshwa watu wengine. Kwa hiyo tengenezeni vikundi. Kuna afisa maendeleo hapa? Wewe ni afisa maendeleo ya jamii, sogea. Una vikundi vingapi?
Kwa kata Ikunguigazi vikundi vilivyosajiliwa kwa njia ya mfumo ni vikundi vinne vya kina mama vitatu na kikundi kimoja cha vijana.
Yote kata nzima. Wewe ni mzembe, tafuta vikundi. Yaani swala la pesa mzee, pale Masumbwe tuna vikundi zaidi ya 80. Tafuta watu wajiunge. Na niwaombe vijana, nitumie fursa hii kuwaomba, hizi fursa zinapotokea serikalini ndio faida kwenu. Jiungeni, msibakie tu kulalamika ndugu zanguni. Unajua Watanzania tumekuwa na tabia ya kulalamika na manunguniko makubwa. Wilaya ya Mbogwe tulikuta makusanyo ilikuwa haikusanyi vizuri. Nikasimama nikakaa chini pamoja na mheshimiwa diwani nikamwambia, kakaangu, hii halmashauri sisi ni matajiri, tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na madini, lakini pia wilaya yetu inatoa mazao kila kona. Tukasema kutoka milioni 700 tukapandisha kwenda bilioni 2, na tulivuka lengo mwaka wa kwanza, na mpaka sasa tunakusanya bilioni 3. Mheshimiwa diwani ameniambia hata mradi ule ambao unaendelea pale ni wa mapato yetu ya ndani, wenyewe tunajikusanyia wenyewe, mkiwemo nyinyi wananchi wa hapa Kagera. Naomba mjipigie makofi.